Karibu kwenye Odibets Wawekezaji Corner, Kauleni, Steve Kinjo and Kefa. Tunazungumzia jukwaa ambalo watu wanafinya na wanapata senti, ni Odibets.
Wanafinya.
Wanafinya na unapata senti.
Na Odibets pia imekuwa nasi michezo humu nchini, mambo mbalimbali, Omanyala akipata gari.
Na tunaona Omanyala akipata gari, Otuoma akienda matibabu, yani wanaangalia maisha ya Mkenya wa kawaida. Nasikia kwamba Odibets is one of the best betting companies in the country mpaka sasa,
Hivi unazungumziaje Kenya Uganda, Kenya Rwanda kwenye Odibets? Michuzi tuweke wapi Steve?
na nafikiri kwamba lisikupa wasiwasi mwekezaji, kwa sababu ukiangalia pale kwenye Odibets ni kwamba odds za kuipa Uganda ziko juu, Kenya ziko juu, draw iko juu, GG iko juu, kuonyesha kwamba wanaangalia maisha ya Mkenya wa kawaida. Nafikiri kwamba ni mechi ya Kenya Uganda pale kwenye Odibets, weka GG, both team to score, na weka pia first half draw, unakuta kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Na ukiwa mwekezaji pia Kauleni Christmas ya mapema kwamba jukwaa lenyewe la Odibets ni user friendly.
Nimeona zile rangi.
Zinapendeza.
Kuna mengine unajaribu kuweka unaambiwa no network eh?
Nakataza, lakini hasa hili moja kwa moja wakati wa 24/7 kuna wahudumu ukipiga simu na kusaidia, yani kila kitu kina wanajali maslahi ya Mkenya wa kawaida.
Kenya Uganda, Kenya Rwanda, Kefa.
Ni mechi ambazo zitakuwa nzuri, lakini pia ukiangalia wengi wanasema kwamba kuna wachezaji ambao Engin Firat ameweza kuacha nje ya kikosi, akina Joash Onyango, lakini tusiangalie hilo, tuangalie mihela. Unajua ni kama vile unasema kwamba labda jamaa fulani hapa analeta uzalendo kwamba utasafiri tu na Kenya. Angalia mahala kuna pesa nzuri tu hapa kwenye Odibets. Ukitembea na Uganda full time kupata ushindi Uganda, utakuwa unavuna pesa mzuri kwenye Odibets. Na dhidi ya Rwanda jiji ilikuwa na odi nzuri sana, hivyo pale pia pesa nzuri, enda kwenye kuna pesa Odibets.
Kefa anasema tembea na Uganda, tembea na GG Kenya Rwanda. Kinjo, where is your stomach?
Nafinya sare. Yaani
Odibets.
ndio hii hapa, lakini nitaichukua baadaye. Sasa naifinya.
Una
Yaani nafinya pale kwenye drop. Naifinya moja kwa moja ugali tu naifinya moja kwa moja pale kwenye odi dhidi ya Rwanda.
ugali. Yo unacheza draw.
Alafu draw. Alafu Uganda najua watatuhangaisha, lakini basi naangalia sana kuna jiji pale. Sasa unaingia pale kwenye odi unafinya jiji kwa Rwanda, Kenya Uganda, alafu Rwanda basi usikuwe na wasiwasi, piga sare. Alafu unaingia kiodi unafinya tu moja.
Tutakueleza namna kujisajili kujiunga na Odi, lakini ulivyosikia mimi nachukua elfu zangu hizi 5. Na si eti ni school fees, ni pesa tu ambazo hata zikienda sitapigana na mama nyumbani.
Kwa sababu hizo unajua kwamba uzuri kwenye Odibets hata zikienda unakuta wanasaidia mtu fulani mchezaji, wanasaidia, yani utapata hasara na umesaidia jamii.
Hii si school fees. Hii si fair. Malipo kina Otuoma una feel umesaidia jamii. Kwa hiyo 5K patia Uganda to beat Kenya, alafu Kenya to beat Rwanda. Maana Odibets na Kenya, Odibets na kufinya, maana Odibets ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.